Rais kuwa chachu ya mabadiliko ya utendaji na ufanisi na utawala bora. Hongera Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya utumishi na utawala bora kwa utendaji mzuri
Mheshimiwa Spika, serikali inatambua changamoto za usafiri wanazokumbana nazo watumishi wenye ulemavu wakati wa kwenda na kurudi kazini au wanapohitaji usafiri kwa shughuli nyingine za kikazi. Ili kuhakikisha kuwa watumishi hao wanatekeleza majukumu yao kwa ufanisi, taasisi zote za umma zimeelekezwa kupitia mwongozo wa huduma kwa watumishi wa umma wenye ulemavu ya 2008 sura ya 3 kifungu cha 315A kuhakikisha pale hali inaporuhusu wawapatie watumishi hao usafiri au walipie gharama za mafuta kwenda na kurudi kazini kwa watumishi ambao wana vyombo binafsi vya usafiri. Waajiri kupitia mwongozo huo wamekuwa wakitoa huduma kulingana na mahitaji ya watumishi wa kundi hili. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia waraka wa watumishi wa serikali namba 3 wa tarehe 30 Juni 2011 kuhusu utaratibu wa kukopesha fedha taslimu watumishi wa serikali kwa ajili ya kununulia magari, pikipiki, samani na matengenezo ya magari na pikipiki, iliweka mkakati wa kuwapatia watumishi wake wote wakiwemo watumishi wenye ulemavu mikopo kwa ajili ya kujinunulia vyombo vya usafiri yakiwemo magari na pikipiki. Utekelezaji wa waraka huo umekuwa ukifanyika kwa usawa kwa watumishi wote bila kujali jinsi, hali ya kimaumbile kwa watumishi wanaokidhi vigezo vya ukopaji. Waajiri wote wanakumbushwa kutoa kipaumbele kwa watumishi wenye ulemavu ambao wanakidhi vigezo vya kukopa wakati wa utekelezaji wa waraka. Miongozo yote inayotolewa na serikali ipo kisheria, kisera, kikanuni mbalimbali katika kuboresha ufanisi wa kazi serikalini. Kwa maana hiyo, kama tamko la serikali ni waagize waajiri wote nchini kuhakikisha kwamba wanazingatia hii miongozo yote ambayo inatolewa na serikali, kwa maana ya kwamba iko kikanuni, kisheria na sera mbalimbali, na wasipozingatia hivyo watachukuliwa hatua kali za kisheria, kwa sababu sisi kama serikali sasa hivi tumejipanga kuhakikisha kwamba tunatumia M&E kwa maana ya monitoring and evaluation, kuhakikisha wale ambao hawafuatilii miongozo wanajitafsiria wenyewe wanavyotaka, au labda hii miongozo hawafuati, basi watachukuliwa hatua kali za kisheria. Lakini vile vile, Mheshimiwa Spika, naomba niseme kabisa kwamba kama serikali katika ile kanuni ya Secretariat ya ajira, kanuni ile ya mwaka 2019, tumezingatia sana walemavu kwamba hata kama ni kwenye ajira, kama endapo huyu mlemavu amegongana katika usaili na mtu ambaye hana ulemavu, basi huyu mwenye ulemavu atapewa kipaumbele. Lakini vile vile hata kama kuna ajira yoyote, huyu mlemavu anatakiwa anapo apply online anatakiwa kuzungumza nini ulemavu wake ili mazingira rafiki yaweze kufanywa. Na taasisi yoyote, Mheshimiwa Spika, ambayo ina watumishi zaidi ya 20, basi tumewaagiza kutokana na mwongozo kwamba watenge 3% kwa ajili ya walemavu. Na haya yote pia yanafanyika hata katika ule mkopo ambao ni wa mfuko maalum kwa watumishi wa serikali. Tunaandaa miongozo mingine katika kuboresha, na tayari tumekutana na wadau mbalimbali na wizara mbalimbali ikiwemo ofisi ya Waziri Mkuu walemavu, Wizara ya Elimu, Wizara ya Afya na sisi wenyewe utumishi, kuona na kuangalia ni jinsi gani tunavyoweza kuboresha kanuni, sheria mbalimbali ili tuweze kuangalia hata hilo ambalo Mheshimiwa Mwamoto amesema, kwa sababu na lenyewe ni la muhimu na tunalipokea kwamba tutaliweka katika ajenda zetu ambazo vikao vinaendelea.
na kauli mbiu ya Rais, hapa kazi tu.